Maridadi hapo zikibisha ni stari moja tena maridadi zaidi, na tunakuja kulianza picha letu design kama hiyo shisha endapo design ikiwa ni design moja tena maridadi zaidi, tunakuja kukuingilia moja kwa moja kumpata star kwenye sinema akijulikana kama vile Tom Hopper. Tom Hopper hali kadhalika wakuwa na Amy Hopman. Tom Hopper jina lake na sinema ni James Henderson. Na bila kupoteza wakati basi kila Russia taito la hori ya sinema shisha. Na ndugu brother wapenzi watazamaji, leo hii nitakupeleka moja kwa moja hadi upande wa Eastern Europe shisha, bado ni kwenye ruti za ma-introduction. Kuna nchi moja ambayo inajulikana kama vile Dnestrian Autonomous Republic. Dnestrian Autonomous Republic ni nchi moja kati ya nchi ambazo ziko hapo upande wa Europe, na ni nchi ambayo hapa basi bila shaka pale imekuwa imekariwa zaidi, watu wamenyimwa demokrasia. Ala, lakini kuna mama moja ameweza kupigania demokrasia huku tukiandamana na introduction hadi akaweza kupata demokrasia na akaweza kuchaguliwa kama rais hapa basi wa Dnestrian Autonomous Republic. Maridadi pozi kibisha. Nilikuwa hapa basi bila shaka pale na stari moja tena maridadi zaidi, na ambapo hapa basi unasikia hapa ni nchini Dnestrian Autonomous Republic. Introduction ya sinema bado George Sarkon, Iverson wote walihusika kwa kuondoa kwenye sinema. Reka Beneta, Niger Thomas na Transparencha wote walihusika basi kwa kuondoa kwenye horo sinema. Stephen Palmer Anderson kama Peterson alihusika pia kwa kuandalia kwenye horo sinema. Endapo hapa upande wa Dnestrian Autonomous Republic, hii ni nchi kama venye kuna Kenya, Uganda, Tanzania. Dnestrian Autonomous Republic, Eastern Europe. Na ikiwa ni nchi kama zile nchi zingine shisha, makampuni kuchomoka sehemu tofauti tofauti, makampuni kuchomoka upande wa United States of America hapa basi na kadhalika, zinakuja kuomba kazi mwanzo ni nchi ambayo hapa basi it's a third world country, ni nchi ambayo unasikia sasa ndio hata wanakuja kupigania hapa basi bila shaka pale demokrasia na kadhalika. Na kwa hivyo kuna kampani fulani ilikuwa imekuja kuomba kazi hapa basi bila shaka pale ya kutengeneza barabara. Lile kampani, mmoja kati ya wafanyikazi wake hapa basi ni huyu jamaa, jina lake la sinema ni James, na amekuja hapa basi bila shaka pale na agent wa lile kampani yao kwa jina la Gabriel Martin.
Oh, thank
What? Must get breakfast this morning. A really good bagel place was closed.
Sasa Gabriel Martin ndio huyu, wakiwa hapa basi na James Henderson. James Henderson wakiwa na Gabriel Martin, Gabriel Martin hapa basi na James Henderson wamekuja kutafuta tenda za ujenzi wa barabara kwa hii nchi. Na kwa hivyo utakuja kuona pahali ambapo walipo, ama ukipenda hapa basi bila shaka pale lile hoteli ambalo walipo ni hoteli ambapo hapa basi madiplomats, hata wakuu wa serikali wenyewe wakitaka kufanya mkutano wanakuja kufanya mkutano basi kwa ile hoteli. Ni hoteli ambayo hapa basi bila shaka pale madiplomats, majournalist, watu wa hali ya juu zaidi, hapa ndipo ambapo wanakujaga. Ala, kwa hivyo Manzi na yeye alikuwa anaandaa andaa meza, ilikuwaga ni nyakati za usubuhi usubuhi, anaandaa andaa meza stara kama hiyo, ili wale watu ambao wanafaa kumpatia kazi, watu ambao hapa basi wanakuja kuchukua watu wanakuja kumpatia kazi watu wa hii nchi ya Dnestrian Autonomous Republic, pale watampata shasha. Ameandaa meza vizuri zaidi, maridadi, pozi kibisha, manze wetu Gabriel Martin. Na unasikia Gabriel Martin yeye chenye ambacho anataka hapa basi bila shaka pale tenda. Tenda ni ile hapa basi, yani anataka kupatiwa kazi. Unaona, anataka kupatiwa kazi ya kujenga barabara kote nchini Dnestrian Autonomous Republic. Maridadi. Aligoja sana mwanzo kutoka asubuhi, ilianza kufika nyakati za jioni jioni, na bado hapa basi hawa watu hawajafika kumpatia ile kandarasi ama ukipenda tenda ya kutengeneza mabarabara.
Meeting rooms.
Ala, alikuja akapata hapa kuna wafanyikazi. Leo nimeshakufahamisha basi hili ni hoteli moja kati ya zile zinaitwa hapa basi bila shaka pale five star hotel. Hii ni five star hotel na ndio kubwa zaidi upande wa Dnestrian Autonomous Republic. Manzari goja, lakini goja goja huumiza matumbo ndiyo, lakini vile vile hapa basi mwenda pole hajikwai. Ala, hali kadhalika hapa basi bila shaka pale ukigoja utakula mbivu, mvumilivu hula mbivu. Hii kuna maana Baada ya dakika chache na dakika kadha wa kadha hapa bishi waliweza kukuingilia wale wageni wake.
At laying down does mean
Naam, lazima aweze kuelezea ni kwa nini anaona kama akipatiwa hii kazi hapa basi ataweza kufaulu ile kazi na kadhalika.
Just not.
Na kwa hivyo iko na maana hapa basi bila shaka pale yeye walikuja kujadiliana mambo mengi kuhusu hapa basi ile kandarasi. Jamaa wetu vile vile yeye ameandamana na manzi James Henderson, lakini yeye sio negotiator, sio mtu wa kuja kuongea, yeye ni mtu tu wa kukuja kuwakilisha lile kampani la ujenzi wa barabara shisha.
50.
Alright.
If we're gonna
Waliendelea kujadiliana. Manzi lazima aweze kuhadithia na kuelezea ni kwa nini anafikiria hapa basi yeye ataweza kufanya ujenzi wa barabara, lakini wakuwa wanaendelea kuzungumza stari kama hiyo. Makosa. Vita zikaanza pale nchini, vita zikaanza, wakaweza ni nini hizo ni makompradedri zaidi,
Some people have not figured out that they can now vote to express their opinions.
lakini wakafahamishwa hapa hii nchi iko na shida kwa sababu kuna watu ambao hawataki kuwe na demokrasia na kuna watu ambao hawataki watu waweze kuchaguana. Kuna watu wanataka hapa basi bila shaka pale utawala uwe ni wa kuachiwa. Wewe unatawala unakuja na uachia mwenzako. Kwa hivyo kuna vita ambao hapa basi zinaendelea, vita ambazo hapa basi bila shaka pale ni za kijeshi, lakini wakaambiwa sijari, serikali itaweza kuzima zile pigano. Yenyewe wakajadiliana na nishakufahamisha hapa basi, hii ni hoteli 5 star hotel na ndio tu ya kipekee ala zenye wizi hapa basi upande wa Denestra na Autonomous Republica. Kwa hivyo waliendelea kupolea, wakazungumza wakazungumza na kadhalika, na kisha hatimaye baada ya jioni basi elewa zungumzo kama hili la kandarasi tenda ya nchi kutengeneza barabara nchi mzima sio kitu kidogo. Sasa naye James Henderson ni fisi, alikuja kaanza kukatia demu ya mtu fulani mpaka Gabriel akashindwa. Kwani huyu mtu ako na uhagiri? Demu ya mtu fulani na anamkatia. Haya, punde si punde madiplomats wakaanza kuingia, international reporters. Kumbe mpaka President Tania Petrenko. President Tania Petrenko ni president wa the Nostran Autonomous Republic, yani president wa nchi hii alikuingilia Tania Petrenko, President Tania Petrenko. Na unaona sasa na yeye hapa basi, huyu jamaa wetu na yeye ameanza kukatia kademu, anataka kukaigiza boxer. President amesha kuingilia tayari. Kwa nini president akuja kwa hii hoteli? Kwa sababu hili ndilo president ama hili ndilo hoteli la hali ya juu zaidi, na president anataka hapa basi kuchukua press conference, anataka kuongea na watu wanahabari wa kimataifa. Unaona? President Tania Petrenko anataka kuongea hapa basi na wanahabari wa kimataifa. Kwa hivyo President Tania Petrenko alikuingilia na akaanza kudai yeye anataka wananchi wawe na demokrasia.
We have seen what has happened in other countries, and we are doing our best to learn from their mistakes and their successes.
Tumeona venye pahali kama vile Afghanistan kuna kaa, tumeona venye Iraq kuna kaa, tumeona venye Somalia kuna kaa, tumeona venye ambavyo Syria kuna kaa, lakini sisi tunataka kutengeneza nchi yetu ya the Nostrian Autonomous Republic iweze kuwa nchi mzuri zaidi, na lazima watu wapatiwe demokrasia ya kuchagua wale watu ambao wenyewe wanataka. Kwa hivyo mimi President Tania Petrenko nasimama na haki ya binadamu na nasimama na demokrasia na wananchi watapewa demokrasia. Hiyo hali ya kuwa watu watatawala wa kijeshi, mimi nimekataa. Nimewekwa jela, nimefanyiwa mambo yote maovu, lakini bado natetea haki za watu na ninasema lazima nchi ya the Nostrian Autonomous Republic iwe na demokrasia.
Their place in society, rather than simply being handed it on a plate. They fear democracy.
Lakini jamaa wetu James Henderson alicheki pale kando akaona jamaa fulani anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Voza, George Voza. Na najua George Voza alikuwa hapa basi bila shaka pale ni KGB, alikuwa Russian Mafia. Naye James Anderson bado anaendelea kukatia cheki, bado anaendelea kukatia demu wa huyu mzee. Mzee na wewe kwani unakuwa na tudemu tu sasa akakapatia kale kademu namba. Na Gabriel akaona mtu ina mitugo miega. Anaambia kale kademu kakona mtu amezeeka sana. Lakini kademu kanaangalia tu pesa. Sema basi pesa ndio kitu muhimu. Kai wewe, mbona unataka kunyang'anya huyo mzee demu? Eh? Ai, Gathuri kau nĩ gakũra mũno we. Ah, kamzee kamezeeka sana, kafai kuwa na demu mrembo namna hiyo. Sasa watu wote wenye walikuwa hapa mwanzo, most of them, I mean, wengi wao basi ni madiplomats, ni watu kuchomoka basi nchi zingine, watu wa maana na kadhalika, kuchomoka United States, majona na kadhalika, watu ambao wanataka tena na kadhalika. Wote ilibidi wakuje msalimie President Tania Petrenko, President wa the Nostrand Autonomous Republic. Asante sana maridadi. Na kwa hivyo hapa basi jamaa wetu aliweza kumsalimia akadai wao wamekuja kuomba kazi ya kutengeneza mabarabara. Wanataka hapa basi hii nchi iweze kuwa na mabarabara kila sehemu hapa basi mashinani na mijini kote kuweze kuwa na mabarabara za kisasa. Asante sana. Na kwa hivyo ikawa ndivyo hivyo na watu wakalala, lakini usiku wa manane vita zikachacha na jamaa wetu aliweza kuingiza kale kamanzi box. Natasha, kale kamanzi kwa jina na Natasha kaliweza kuingizwa box na jamaa wetu. Kwa hivyo aliweza hapa basi bila shaka pale kulala na kale kademu. Cheki maneno. Lakini usiku akaona vita zimechacha zaidi. Walele yaye. Vita zimechacha na zinakuja zikikaribia hapa basi ile club yao. Vita zimechacha na zimekaribia hapa basi lile club lao. Kwa hivyo alikuja akaambia manzi, itabidi sasa kwanza urudi kwenyewe. Huna yeye basi chakula za watoto ziko upande wa nje. Ameweka chakula cha watoto, chakula za watoto nje.
Hey.
Okay, ni nini? Akaambiwa funika chakula ya watoto. Huwa chakula ya watoto ni ile nyonyo. Akaambiwa funika chakula ya watoto. Chomoka mbio mbio. Faster. Chakula yake ya watoto iko smart. Akona chakula mzuri sana ya watoto. Ile wa nyonyo ni chakula ya watoto. Mtoto akizaliwa hivi, chakula yake inakuwaga ni hiyo nyonyo. Alright. Manza kaambiwa sasa fanya hivi. Rudi kwa boyfriend yako, kumeharibika. Kaisi, huyo boyfriend yangu ni mzee. Wewe mkitoka na yeye Amerika ulikuwa unajua ni mzee. Sasa akaamua kuja kumuita Gabrieli. Ro Gabrieli wanafanya na yeye kazi kampani moja. Nataka ushike vizuri zaidi. James na Gabriel wanafanya kazi kwa kampuni moja, kampani ya kutengeneza barabara, na walikuwa wamekuja hapa hapa kwa hii nchi kutafuta hapa basi tenda, kandarasi ya kutengeneza mabarabara kwa hii nchi. Shisha,
One second.
Come on, open it.
fungua haraka, valia nguo, ni kubaya, ni kubaya.
Get dressed.
What's going on?
Hii nchi mambo yameharibika.
What are you doing? That's my underwear.
Yeah, it's real nice. Get.
Hiyo ni suruali yangu. Akamwambia wachana na mambo ati ya suruali, chukua vitu zako zote, una hapa, unahepa, unachomoka ara za nyawizi, unarudi upande wa United States of America. Hapa kumeharibika zaidi.
Killed.
Kwani kuna nini? Kumbe wakati president alikuwa anachomoka kwa ile hoteli, President Tania Petrenko alivamiwa na kikosi cha waasi na inasemekana ameuawa. Kwa hivyo sasa kuna vita kali zaidi baina ya wanajeshi wa serikali na wanajeshi wa kikosi cha kimagaidi,
They won't wait.
Where to?
I have no idea.
na hakuna la kufanywa wala la kutendwa. Sasa yasemekana president ameuawa, na kwa hivyo hapa basi hali ya hatari imeweza kutangazwa. Hali ya hatari imeweza kutangazwa. Vikosi vya wanajeshi wa tawala na vikosi vya wanajeshi wa kiasi hapa basi bila shaka ni marebels waasi wanavamiana na wanajeshi wa serikali. Kwa hivyo manzari, wewe nenda kwa airport direct, chukua ndege elekea United States of America. Gabriel akaambiwa shasha,
You see this? Pitch in. You get her to the airport, all right?
Okay, just...
get her to the airport, straight to the airport. Gabrieli, wewe toka hapa, wacha tuone venye mambo yataporea. Wa President Tania Petrenko inasemekana tayari basi gari zake zilishambuliwa na makombora na aminika hapa basi ameuawa. Sasa Natasha akakuja akamuuliza, Guy, si utafute pahali unifiche? Ati nikufiche? Nilikulipa chenye nilikulipa, biashara yangu mimi na wewe ikaisha.
I'm sorry.
You're a bastard!
Pole sana. Manza kama you're a bastard, mbona uweze kunisaidia? Lakini Manza akaambiwa nilikulipa na hiyo story ziliisha. Rudi kwa mzee boyfriend yako. Sasa Manze mzee naye alikasirika kwa sababu Manze alimwacha usiku akaenda. Kwa hivyo sasa Manze hakuna mtu akona kazi yake. Ndio nasikiaga hii mambo ya madem kukuwa na tabia baya baya ni vibaya zaidi. Kwa lile hoteli wanajeshi wakakuingilia. Check maneno. Kwa lile hoteli chacha. Na madiplomats wamejaa za nyawizi huku kwa barabara ni vita zinaendelea, raia wanashindwa watafanya namna gani, wanajeshi wanapigana na kadhalika. Kwa maruninga wanajionea tu breaking news. President Tania Petrenko is dead. Makusha wa Wololo yaye ashalala kuliweza kukuingilia sasa kikosi cha wanajeshi kikiongozwa hapa basi bila shaka pale na Voza. Kikosi cha wanajeshi kikiongozwa hapa basi na George Voza kiliweza kukuingilia wa na kikadai kimekuja kuwawekea hapa basi bila shaka pale watu wote ulinzi. Kile kikosi cha wanajeshi sasa kikadai kimekuja kuwawekea watu wote ulinzi, kisha na maana basi bila shaka pale nchi imeharibika. Wanajeshi wakateka over lile hoteli, wanajeshi wakazingira lile hoteli, na kisha hatimaye hoteli basi bila shaka pale wenye wote walikuwa kwa hoteli wakaambiwa wasije kuwa na wasiwasi, mwanzo wao hawana ubaya, chenye ambacho kimewaleta raizi ni kuwawekea watu ulinzi. George Voza sasa,
Stay calm. We're here for your protection. You're safe now.
you are safe now. Ala, lakini jamaa wetu alikuja akapata jamaa fulani amekaa hapa, na yule jamaa hana wasiwasi, na akashindwa sana hapa basi bila shaka pale huyu jamaa ni nani? Ai? Kumbe anamjua, lakini huyu jamaa hajui jamaa wetu hapa basi James Henderson anamjua. Mwanzo nakwambia James Henderson ndiye jamaa aliye starring kwenye horror cinema. Kumbe alikuja akampatia wine akamuuliza, ai, mbona we hushtuki wala huogopi? Watu wote huku kila mtu anashtuka, kila mtu ameshtuka, kila mtu anatoroka, lakini wewe tu umerelax. What's up?
Make a move without Lazar.
Akamwambia hapa basi nimeona George Voza, lakini huu jamaa jina lake hapa basi bila shaka pale ni Mr. Horizon. Horizon akamwambia sikiza, ukiona Boza ujue Rosar anajua chenye ambacho Bozar anafanya. Jamaa wetu hajui General Rosar ni nani, lakini akafahamishwa kuna mtu kwa jina la General Rosar. General Rosar lazima ndiye amemwambia Voza afanye, alete wanajeshi ara zenye waizi. Ala, kumbe ikawa sasa jamaa wetu walizungumza wakamzungumza, lakini jamaa wetu akashindwa zaidi. Ni kwa nini huyu Horizon hashtuki?
So,
Mwambia sawa,
I better get back. Don't want to get looted.
Good luck.
good luck. Akaambiwa good luck na kutakia kila la heri na unaihitaji sana. You need my good luck. Unahitaji good luck zangu, unazihitaji sana tena zaidi. Washalala. Alright, maridadi. Basi ikawa ndivyo hivyo. Endapo jamaa wetu aliweza kuchomoka, lakini amechomoka akiwa na maswali anajiuliza kuhusu Mr. Horizon. Mbona Mr. Horizon hashtuki? Lakini kuja kupita raizi akaona mfanyikazi wa lile hoteli ananajisiwa na wale wanajeshi ambao wamekuja kuweka ulinzi. Ai, na wamepanga laini wanajeshi kadha wa kadha. Sasa naye jamaa wetu akaingilia, we si nikuwa wa kwanza mtigire Kenya bie. Akaambiwa pana this military business. Nini ndĩrambia ati nini?
Okay.
Hii ni mambo ya wanajeshi. Akawaambia hapana, mimi nataka kuanza. And it's not okay. Kwa nini mnafanyia umanze stare kama hiyo? Kwa nini? Kumbe huyu jamaa upande wa mkono anakuwaga wazimu. Kumbe huyu jamaa upande wa mkono ni wazimu. Alishambulia wale wanajeshi. Kwa nini mna najisi manzi? Kwa nini akamaliza huyo? Mwingine ndio huyu. Kwa nini mna najisi manzi? Kwa nini mrape manzi? Akafinya huyo macho akatoboa, kisha manzi ndiye alishtuka kichwa. Wekelewa teke. Di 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 go.
Go.
Umeria. Shingo. Cheki. Karash. Ni thank you Samson na Delila. Manzi aliona huyu lazima akuwe yeye ndiye Samson. Olala yaye. But all the same hapa basi maisha yake yameokolewa. Amemaliza wanajeshi wawili tayari. Ha, ati ni mtu wa kampani la kutengeneza barabara. Hili jitu abana machezo mana. Hili jitu abana machezo. Jina lake ni James Henderson, US Special Forces retired commando, now working with the CIA, and he is extremely dangerous. Wow. Do not disturb. Anafanyaga wana CIA kazi, lakini anaendaga kwa makampani akuwa undercover. Sasa hata lile kampani anafanyia kazi, yeye ni undercover, anafanyaga kazi chini kwa chini. Maridadi, asante sana. Alikuja akajiseti kwa maskani lake, lakini akaona kumeharibika zaidi. Wanajeshi ambao wanaunga serikali mkono hapa basi wanashambuliwa sana na wanawezwa na wanajeshi ambao hapa basi bila shaka pale hawaungi serikali mkono. Hii ni kumaanisha vita zimechacha vibaya zaidi kura upande wa nje. Wow. Alicheki kuna heri kutayarisha vitu zake mwanzo sasa kulingana na venye ambavyo situation zimeporea hapa, ingawaje hapa sio kwa nchi yake, lakini mambo yaendelee vizuri. Wakati anajiandaa passport ati yaende, akapigiwa simu na Gabriel. Gabriel akamwambia, hebu toka hapa nje uone maajabu. Sasa akashtuka. Mwanzo anafikiria Gabriel ashachukua ndege basi na akarudi upande wa United States of America, lakini Gabriel ako hapa. Lazima apitie pahali kuna wanajeshi na hakuna mtu anaruhusiwa kuchomoka. Wanajeshi wanazuia watu wasichomoke upande wa nje. Wale wanajeshi ambao wako wara zenye wizi wanazuia watu kuchomoka upande wa nje. Jamaa wetu akaona hapa kuna kiberiti na embassy. Kwa hivyo akachukua kiberiti na akachukua embassy design kama hiyo, na kisha kaamua kuchomoka upande wa nje. Aha, huku alihandwa we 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 na kwenda wapi? Kulingana na amri ya wakubwa hakuna kutoka nje. Akademi nataka kuvuta fegi, siwezi na siwezi vutia fegi huko ndani. Okay, kama unataka kwenda kuvuta sigara, hebu nipatie hii, ni embassy, nipatie nne. Chukua, chukua mkubwa. Na elewa hiyo ni plani yake ya kuchomoka upande wa nje kwenda kupatana na Gabrieli. Mwanzo Gabrieli amemwambia chomoke upande wa nje akuja aone maajabu. Sasa yeye anataka kujua ni maajabu ya aina gani ambao hapa basi mwanzo amemwambia akuja aione. Akajifanya anaendelea kuvuta sigara, lakini plani yake basi ni kubonga na Gabrieli. Anashindwa Gabrieli ni maajabu gani aliona. Oi, nege fegi. Mimi navuta sigara, sina mambo mingi. Alright. Aha, asante sana. Kachomoka upande wa nje. Alikuja akapata Gabriel na kula vidole. Wewe uko suppose kuwa umepanda ndege na ukarudi upande wa United States. Hapa vita zimechacha zaidi. Hili building limezingirwa na wanajeshi, na hawa sio wanajeshi wenye wanaunga serikali mkono. Hawa ni wanajeshi ambao wako against the government, na ndio sababu wamekuja ara zenye wizi. Akamwambia kuja nikuonyeshe. Nani huyo? President Tania Petrenko. Kumbe President Tania Petrenko baada ya dinga lake kupigwa na makombora, dinga lake lilikuwaga armored sana. Kwa hivyo aliweza kupata ka escape pod. Ingawaje aliweza kuumia, aliweza kuchomoka na ka escape pod, akachomoka. Lakini kulingana na venye lilipuliwa, wanaamini amekufa, na ndio sababu wanatangaza amekufa. Ndio sababu wanatangaza anakufa, amekufa, ingawaje basi bado yeye hajakufa. We, tupeleke hospitalini. Oh! Mimi nataka kwenda ushago, tauni zote kuna vita. Mimi lazima niende. Driver alikataa kuwapeleka hospitalini. Na unasikia manzi wetu Gabriel anadai wakati alikuwa anaenda kwa airport, akuwa barabarani, alipata huyu President Tania Petrenko akuwa kando ya barabara akuwa ameumia. Akambeba. Ndio akarudi na yeye hapa juu alishindwa atampeleka wapi. Sasa ajabu ni kuwa wakati wamemchukua tu design kama hiyo juu wanataka kumuingiza huku ndani, soja akachomoka. Na hawa masoja wenye mazingira ile building ni moja kati ya wale masoja ambao walivamia magari zake huyu president. Huyu kwanza akapigwa simu. Faster faster. Unasema kitu gani? Dadi nataka kuambia abenyuia. Abenyuia ni nyanya yako, usinipigie simu saa hii tuko kazini. Haya. Kidogo jamaa wetu akafungua faster faster, anaelewa kuna soja anakuja. Na elewa masoja wenye wako hapa wakajua ati Tania Petrenko kwa uhai inaweza kuwa noma zaidi. Mwanza kaambiwa wewe pitia hapo juu lazima masoja waone nikirudi upande ndani wasije wakasuspect. Rudi huko wewe Gabriel neki. Funga mlango chap chap. Kumbe amepakwa damu na Tania Petrenko. Kidogo iko kitu gani? No fegi, mimi ni kifegi tu. Okay. Muda wa kuvuta fegi imeisha, hebu rudi ndani haraka haraka. Rudi upande wa ndani haraka haraka. Hatuna wakati wa kupoteza. Mwingine akamuita upande mwingine. Hebu leta hii sigara. Sasa anaficha damu. Unaona? Anaficha damu stari kama hiyo. Wa, akafaulu kupita. Hii ni kwa bahati ya Mungu, hakika jamaa wetu aliweza kufaulu kuhepa. Yaani kupita design kama hiyo. Manzani amemngojea ara zenye wizi mbele huyu Tania Petrenko anahitaji usaidizi. Pale alikuwa ameagana na manzi wapatane.
Enjoy your cigarette.
Uko na sigara hata mimi unipatie datu unyuo. Nimenyang'anywa. Kisha sasa wakamchukua President Tania Petrenko speed speed. Wakamchukua President Tania Petrenko mbio mbio. Elewa sasa wakajulikana wako na Tania Petrenko.
Na unaona wanajeshi wanatangaza ati amekufa, wao watauawa vibaya zaidi. Kwa hivyo lazima waweze kuwa waangalifu sana tena zaidi. Gabriel fasta fasta kuona masoja wanakuja, ikabidi asimame hapa ili awazubaishe, ndivyo masoja wasiwafuate. Unaona? Ndivyo masoja wasiwafuate. Hey, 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 sasa nini choo za huku zinakuwaga wapi? Mimi natembea nikitafuta choo, nasikia tu kunyora nyora. Tafadhali.
You need to be downstairs.
Hatutaki watu wa kutambaa tambaa. Na kama ni kwenda kujisaidia unajisaidia mara moja unarudi pahali wale watu wengine nakaa. Hatutaki mtu hata moja ati kusema ati unakaa huku juu. Hiyo mambo hatutaki hata kidogo. Haya, jamaa wetu naye bado amemshikilia hapa basi Tania Petrenko. Anataka kuelekea sasa mpaka kwa maskani yake amweke Tania Petrenko ili aweze kumpa huduma za kwanza. Mbele hapa basi President Tania Petrenko ameumia vibaya zaidi. President Tania Petrenko manzi ameumia vibaya zaidi. Washalala. President Tania Petrenko ameumia. Manzi na yeye alirudi pahali wale watu wengine wote walipo. Na akamuuliza Voza, mtu kama mimi kuchomoka United States of America, kwa nini mnanikataza nikuje niende nikakae kwa room yangu? Nahitaji kwenda kwa my room. I need to go to my room. Kama kuna kitu ambacho nahitaji, nahitaji kwenda hapa basi kwa room yangu. Mimi sihitaji kukaa hapa.
I need to go back to my room.
I need to go back to my room. Lakini Voza anamwambia never, watu wote wanafaa kupariara hizi. We ni wa Amerika na unajua venye Amerika inaweza tufanyia. Okay, sawa. Na basi usiruhusu mtu hata mmoja aweze kuchomoka. Manza kambuire kitu iko, unaweza rudi kwa room yako, lakini usijaribu kuchomoka nje ya hili building. Hakuna mtu anafaa kuchomoka kwa ile building. Wardari. Voza hapa basi amesisitiza kusije kukawa na mtu hata mmoja ambaye ataweza kuchomoka kwa ile building. Maridadi. Poze kabisa. Wa. Na sasa amri imechomolewa, kusije kukawa na mtu hata mmoja ambaye ataweza kuchomoka. Wanajeshi wanaweka ulinzi. Kumbe hapa basi Natasha aliamua kuhepa. Pakusha. Natasha aliamua kuhepa. Mwanzo alichekia kona hapa basi, huu si ujeshi wa kawaida. Hawa si wanajeshi wale wa kawaida abana. Hawa sio wale wanajeshi wa kawaida. Stop it. Stop it. Natasha, stop it or I shoot. Voza akarudi. Wacha Voza acheki aone Manza alikuwa anajaribu kuhepa. Na wakati aliacha kuhepa, hapa basi soja akabakia na yeye. Lakini Voza alicheki soja akamwambia democracy will make you weak. Hii ndio kitu ambacho hatutaki. Hatutaki hii nchi kuwe na demokrasia. This is not United States of America. This is the Nostran Autonomous Republic. Alichukua bunduki akapiga Natasha risasi ili iwe onyo kwake na kwa mtu mwingine yeyote mwenye anaweza jaribu kutoroka. Pigwa risasi maskini Natasha. Democracy will make you weak. Democracy will make cowards out of you. Hii demokrasia itafanya muwe waoga. Oh, ye kadem kake jamaa wetu hapa basi bila shaka pale, kadem kake jamaa wetu hapa basi bila shaka pale James Anderson kameuawa. Wow. Gabrieli na yeye baada ya kulazimishwa rudi kuru upande wa nje aliruhusiwa kurudi upande wa ndani. Hey, we, ni nini unatoa nguo? Kwani unafanya nini? Nimetoa tu nguo juu ya joto. Hey, we ulikuwa umefanya nifikirie vibaya. Haya. Sasa president ako na kidonda. Wanajeshi ambao wamechukua serikali wanaamini amekufa. Sasa hichi ni kitu ambacho kinafanya mpaka wale wanajeshi wengine ambao walikuwa upande wake wa give up na kujiunga na wale wanajeshi ambao wamegeuza serikali. Kwa nini? Kwa sababu inasemekana president tayari ameuawa, na kama president tayari ameuawa, wanajeshi wengi wanaona hakuna haja ya kushinda wakipigana vita. Mwanzo wanapigania nani? Na already commander in chief ameuawa. Na ndio sababu kikosi cha wanajeshi wa kigaidi kinaendelea kuwa na nguvu. Mwanzo kuaminika hapa basi ati President Tania Petrenko amekufa, ishatangazwa kwa maruninga na kila pahali kwamba na kwa eti amededi. Kwa hivyo hakuna mtu wa kupigana in her name.
Scapegoat us out. Her friends will think we were on the coup's payroll.
Yeah, na hapo ndipo hapa basi bila shaka pale manzari ya mbua sikiza.
Tukionekana na huyu mama, maisha yetu iko hatarini. Tukimwachilia wamkamate, tutaonekana kama tuko upande wa wale magaidi. Kwa hivyo chenye tunafaa kufanya ni kung'ang'ana juu chini, kumsaidia, kumtibu na kung'ang'ana venye ataweza kupona na kumsaidia na kumficha kwa njia yoyote ile ambayo inawezekana. Hivyo tu ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya. Na kwa hivyo jamaa wetu James Henderson wakiwa na manzi wetu Gabriel lazima msaidie. Na wakati ile dinga lake lilipatwa hapa, basi kumbe mpaka machupa zilikuwa zinaingia ndani ya nyama zake. Cheki. Wa, kama hiyo ni kichupa kinatolewa ndani ya mwili wake. Wololo yaye washalala. Aish.
And then you found me.
Ya, nilivamiwa. Wakati nilitoka hapa, kuna watu walikuwa hapa ambao naona ni watu kama vile kina Voza, waliweza kuelezea venye ambavyo nimeenda. Msafara wangu wa magaidi wa magari ukavamiwa na makoroboshta. Tukavamiwa vibaya zaidi. Hata ni kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, wakati waliona dinga langu limelipuka, hawakujua linakuwaga na escape pod. Wakadhani nimekufa. Lakini ilifika pahali mpaka manzi wetu basi Gabriel akamuuliza jamaa wetu, where did you learn to do this?
Lots of calories.
Ulisomea wapi
Scotch, is that a good idea?
Ulisomea wapi hapa basi bila shaka pale kutibu watu? Jamaa wetu akamwambia kwa National Youth Service, kwa Boy Scout.
You should put a shirt on. We don't need you getting a cold.
Ai. What?
I don't, seriously, where did you learn how to do this?
Boy Scouts.
Boys Scout. Ati sasa kwa Boy Scout ndiye alisomea hapa basi. Mwanzo Manzi hajuagi huyu jamaa is a Special Forces retired commando, ni kitu ambacho Manzi hajuagi. Lakini Manzi akatumwa akaambiwa aende anunue chakula na anunue hapa basi bila shaka pale kamnyweso maridadi ili waweze kukaa out of stress. Huku sasa mama akaambiwa itabidi ukunywe hii whisky ili tuweze kupunguza uchungu. Manze mama akakunywa whisky chupa mzima maridadi, alewe asisikie uchungu. Kisha akaambiwa hii ingine ni ya kuosha kidonda.
You're gonna hurt.
Mwanzo mama ako na kidonda ambacho hapa basi bila shaka pale kina uchungu zaidi. Akaambiwa hiyo nayo ni ya kuua germs ambazo zinaweza kuwa hapa basi kwa hichi kidonda. Hiyo ni ya kuua germs.
See the clean.
Na kisha sasa nioshe kidonda na kisha hatimaye basi niweze kukishona. Wow. Lakini mama alimuuliza, uwezo kama ulisomea hii story hapa basi bila shaka pale kwa Boy Scout, where did you learn it from? Mwanzo hata design unashona wewe lazima umesomea udaktari. Wow. Punde si punde kwa lile hoteli akakuingilia General Rosar. General Rosar ndiye anataka kuchukua hapa basi bila shaka pale serikali. Na anajua hapa kuna majournalist. General Rosar anajua kuna majournalist wa kimataifa. Hapa kuna wanahabari wa kimataifa. Na kwa hivyo General Rosar anaweza kukuingilia. Baada ya kukuingilia hapa basi bila shaka pale sasa anataka kuweza kumeka press statement, aseme yeye sasa ndiye kiongozi wa nchi. Anataka kusema yeye ndiye kiongozi wa nchi. Na utaona wako pamoja hapa basi bila shaka pale nani? Na George Voza. Wakati Manzi aliona hivyo na ameona General Rosar ako ara zenye hizi na wako na Voza, akajua sio kuzuri. Wanahabari wa kimataifa nao wako ara zenye hizi.
Do you have any idea how lucky you are?
Mnajua nyinyi ndio mtaweza kutangaza story kuhusu venye ambavyo nchi yetu ya Denestria na Autonomous wamepata uhuru, wamepata president mpya.
Gabrielle, what
Listen, you'll never guess who just showed up. General Lazar.
General Rosar ako hapa. Na kwa hivyo ni kumaanisha anataka ku take over nchi. Nataka usikize wakiongea.
Today, here, at the very place where the rights of our people was Tanya Petrenko and her fellow travelers.
hapa kwa hii hoteli,
And she had the temerity.
Utawala wa President Tanya Petrenko umeisha na utawala wa General Rosar unaanza leo. Leo ndio ninajitangaza na ninajitakaza na ninajitangaza na nijitakaze kama rais wa the Denestrian Autonomous Republic.
Because tyranny.
Na ulimwengu wote uweze kujua nani president. Na mpige makofi mara moja. Makofi kwa kiongozi. Kiongozi wa kujichagua yeye mwenyewe. Na yeye ni mimi, General Rosar. General Rosar.
The pool set up in the penthouse. It has the view over the city. You Set up office for me, please.
Set up an office for me. Hapa mmetengeneza kwa, akaambiwa ndio mkubwa, tumekutengenezea ka ofisi. Kumbe hii mishoni ya kugeuza serikali ilikuwa yake hapa basi General Rosar wakiwa na Voza, George Voza. Wao ndio waliweza kuchora hiyo plani yote, waweze kumuua Tania Petrenko the president, na waweze kutake over government ama ukipenda serikali ya the Nostrand Autonomous Republic. Wa ndugu brother mpenzi mtazamaji, sasa ikakuja kuwa noma zaidi. Mwanzo President Tania Petrenko alifahamishwa General Rosar anataka kutake over serikali yako, wako pamoja na Voza. Sasa utafanya nini? Na wanataka kwenda kutangaza live kwa wao wame take over government na wanajeshi wote wajiunge na wao. Lakini mama akadai lazima niweze kutafuta watu wa press ili raia na wanajeshi wangu wajue niko uhai mbele. Alright. Manze naye kuingia kwa elevator, nani alikuingilia? Wanajeshi kadha wa kadha ikiwemo Voza. Ra. Voza akafinya ile floor ambao Manze anaenda na akashindwa. Manze unaniambia uko peke yako, umebeba kamnyeso mingi zaidi na chakula, kwani mko na akina nani huko? Manze kadai ni mimi tu naenda kukula peke yangu. Sasa wakati alisema anakula peke yake, Voza akasense hii haiwezi kuwa chakula ya mtu mmoja.
Maybe you don't get it because democracy is old news in the West. We are in the middle of a moment. People who have never known freedom are rising up. But this moment is as fragile as butterfly wings. The West...
Ndio, hapa ni kubaya zaidi. Mambo iko hatarini kwa sababu watu wengi, viongozi ambao tuko nao hawataki kupatiana demokrasi kwa nchi. Na wakati nilianza kupatiana demokrasi, hapo ndipo nilianza kukosana na akina General Rosar, akina Vusa, kwa sababu nataka kupatia raia demokrasi ya kuchagua kiongozi wao, freedom of speech, kujiongea venye wanataka. Demokrasia kama hiyo ndio ambayo ninapatiana, lakini watu wengi hawataki. Raia wananipenda, lakini viongozi wengi hawanitaki. Wow. Okay, kaa vizuri Madam President, tutengeneze kidonda. Haya, Manza akaambiwa si umefika?
You are full, I think.
Kadai hapana, kuna kitu nachukua huku juu. Okay. Sawa. Voza akachomokea hapa. Akaambia Manze kama kuna kitu wewe unaenda kutafuta huko juu, naendelea. Lakini General Voza, ama ukipenda hapa basi George Voza akaambia wanajeshi wake something is not right. Something is not right here.
Check every room.
Check every room.
There's something not right.
Something not right. Kuna kitu ambacho huyu demu anaficha. Kwa hivyo muangalie kwa kila nyumba. Mwanzo kuna kitu ambacho huyu manza anaficha, na lazima tuweze kujua ni nini. Kuna kitu ambacho huyu manza anaficha na lazima tujue ni nini. Kumbe sasa kwa hii floor ambayo jamaa wetu James Henderson wako wakiwa na President Tania Petrenko, George Voza amesema nyumba zote ziangaliwe na wakipata anything suspicious wanakiua. Wololo yaye. Chunga sana James Henderson. Voza ako njiani kukuingilia. Chunga sana. Chunga sana. Wanaingia na milango design kama hiyo. Wanajeshi wake hapa basi George Voza, hivyo ndivyo ambavyo wanakuingilia. Wanaingia na milango design kama hiyo tena kwa fujo. Wanakuingilia design kama hiyo hapa basi tena kwa fujo vibaya zaidi. Tena kwa fujo, tena hapa basi fujo ingine deadly sana hapa basi tena zaidi. Wololo yaye washalala. Sasa Manza aliulizwa utafanya namna gani? Akadai yeye anahitaji kufika kwa press. Mlangoni kwao kukabishwa. Makosa. Jamaa wetu akasikia hata sio kwa mlango kwao, the next room. Wanaingia na milango. Shit. Na Tania Petrenko ako hapa. Na President Tania Petrenko mwenye ambao hapa basi akina Voza wanadhani waliua, ako ara zenyewe hizi. Sasa jamaa wetu ni kumchu. Sasa kachiruru gugute kulewe. Nitakuficha wapi? Akaamua kumficha kwa bafu. Cheki. Aliamua kumficha kwa bafu. Wololo yaye. Aliamua kumficha kwa bafu oye, na anaumia juu ya kile kitonda ambacho akonacho. Wa, ingawaje amepatiwa hapa basi bila shaka pale mapainkiller na akapatiwa hapa basi bila shaka pale huduma za kwanza na kidonda kikashonwa. Kwa hivyo kinaendelea kupata nafuu pole pole. Asante sana. Jamaa wetu alimficha kwa bafu design kama hiyo, na kisha hapa basi bila shaka pale akafunika maridadi. Amemficha kwa bafu design kama hiyo, na kisha akafunika stara moja tena maridadi zaidi. Woi, lakini sasa hapa kumejaa damu. Faster faster. Kuna bishwa. Sitakubishia tena bro. Sibishi huu mlango tena. Kwa hivyo itabidi uweze kufanya speed speed. Mwanzo nimebisha huu mlango mara kadha wa kadha. Itabidi hapa basi bila shaka pale uweze kufungua huu mlango. Sasa ni kuficha viatu, kuficha nini woi. Kitanda kimejaa damu. Salala, faster faster, akachukua pilo moja akawekelea. Dioe nie. Sijui kama watajua. Fungua huu mlango ama tupite na karoboshta. Ah, fue, sijui kama nyinyi mnasikia kukinuka choo. Nilikuwa choo hata umeniharakisha hata sijamaliza kuenda choo vizuri. Kwani ni nini ulikuwa unafanya kwa choo? Ulikuwa unakunywa betri ama ulikuwa unakunywa Maya 99? Na wewe nakujua wewe.
You were at the reception earlier.
Ulikuwa kwa reception mkiwa na huyo demo anaitwa Gabriel.
Yes, we're here to expand the cell phone network. In fact, I can show.
Fact, acha nione venye mtanuonesha. Wewe, achana na bunduki. We, mimi sio bunduki ninatoa, ni bronchua.
Going to show you a brochure.
Ya, mimi nataka kukuonesha bronchua. Meaning nataka kukuonesha hapa basi ile kampani nafanya kazi nayo ndio hii bronchua. Sisi tunatengeneza mabarabara na madaraja.
We are becoming modern country and need modern tools.
Ya, hata sisi tunakuwa modern country, tunahitaji vitu za kisasa.
Long.
Otherwise nimeona ile kazi unafanya kazi sijui naye ni hii choo yako, acha nisikie kweli kama ni choo mzuri. Akaingia kwa bafu pia yeye anataka kukojoa, walala yaye. Na kwa ile bafu hapo ndipo hapa basi bila shaka pale Tania Petrenko alipo. Hapo ndipo Tania Petrenko alipo. Ah, imamo kule. Alala yaye. Huna amerelax. Amerelax, amewacha kuonyesha jamaa wetu bunduki. Voza akaenda msalani, akajisaidia, hata kanawa mikono na akaamua hapa basi kuchomoka. Kisha kabla hajachomoka akachukua hapa basi bila shaka pale kitambaa akajipanguza mikono na hakika bila shaka akaamua kuchomoka. Maridadi pozi kibisha. Lakini kidogo akaona katone ya damu. Wacha afunue amuone Tania Petrenko. Akasema what? Petrenko. Petrenko is here. Jamaa wetu. Sasa akaanza masoja kwenda kuchomoka. Voza akamwambia shoot me and all soldiers will be here.
The building will be here in minutes.
All the soldiers in the building will be here if you shoot me. Akamwambia okay, you are right, I won't shoot you, but pata moja. Lakini Voza ni mdedri. Alimwanza Voza si ati wale watu ati mutandike, hapana. Voza ni mpigane woye yai washalala. Voza ni mdedri. Unasikia alikuwa hapa basi is the next KGB abara machizo jamaa wetu na yeye James Henderson akabidiana sasa hapa basi na Voza. Voza chukua bunduki. Voza alichukua pisto, kumbe uso ujari ya muka pata moja na mama. Hakusikia chochote, akanyonga mama shasha. Na jamaa wetu akipiga marasasi, masoja watasikia mlio wa marasasi na watakuja hapa basi bila shaka pale kwa wingi, na huko asipopiga marasasi mama ananyongwa. Kwa hivyo aliweka piru iwe kama silencer, akaweka piru ikawa kama silencer, kisha akapima jamaa marasasi. Cheki, ana miss, akapigwa risasi moja mbili. Yule jamaa wetu alikuwa na miss mwanzo, bado anapigana hapa basi bila shaka pale na huyu Voza na jamaa wetu. Ni wakati naye hapa basi Gabriel na kuingilia Akapita na Gabriel ndio huyo hapa basi bila shaka barabara kwa barabara kwa ndio huyo Voza. Voza akachomoka mbio mbio. Jamaa wetu anamfuata. Jamaa wetu anamfuata. Mwanzo anajua hapa basi hata jamaa wetu akaona oh we uthie ukauge twe guku ona nie. Lakini alikuja kufika alimwekelea dondi. Kwa ile maskani walianguka aligongwa dondi cheki. Pato moja kazirai papo hapo. Wagithi gweta jethi njũĩ atia? Unataka kwenda kuita wanajeshi halafu ni wache namna gani? Hano wakacheki wakaona sasa hawajui kama atarudi ama hatarudi. President, we better get the hell out of here.
Stay here.
Gabriel akamwambia President Tania Petrenko, I think the best thing we can do ni kuchomoka ara zenye, the best thing we can do ni kuchomoka ara zenye hizi.
Army. The cart.
Okay. Tuchomoke. Na ili kusijulikana kuna kitu kama hicho ambacho kimetendeka, Gabriel akachukua yule soja ambaye aliuawa na akamweka kwa kata, akaamua kuchomoka na yeye. Cheki maneno. Jamaa wetu naye akaficha huyo wa rais. Kumbe baada ya Natasha kuuawa aliletwa hapa. Oi. Walikuja wakamficha ara zenyewe hizi tu baada ya kumuua. Kumbuka manze mwenye alikuwa anajaribu kuhepa. Ukumbuka ni manze ambaye wali spend the night, yani walilala pamoja na jamaa wetu. Ukumbuka ni manze ambaye aliwacha kamzee kake akakuja basi wakalala na jamaa wetu hapa basi James Anderson. Kisha hatimaye akajaribu kuhepa. Wakati alikuwa anajaribu kuhepa hapa basi Voza akampiga marasasi na akamtambariza. Makosa. Aisha. Sasa hapa basi bila shaka pale watu wote ambao wako kwa lile hoteli, wafanyakazi, madiplomats wote ambao kwa lile hoteli, habari wanaipata vizuri zaidi tena round and clear kwamba na kweti President Tania Petrenko ameweza kuuawa na kwamba na kweti sasa nchi ya Donetsk Autonomous Republic iko mikononi mwa wanajeshi wakiongozwa na jitu kwa jina la General Rosar. Lakini jamaa alimwambia General Rosar, wewe ni msaliti, I know you. Oh, okay. Mkisikia mtu akisema ananijua, hujui atia. Akamwambia wewe ni msaliti, usidhani wewe tu ndio umekuwa mwanajeshi. You have betrayed our country. Oh, na sasa unataka kupigana na mimi? Ulikuja kutafuta kazi kwa hoteli, uliwacha wanajeshi ukakuja kutafuta kazi kwa hoteli alafu unataka kupigana na mimi? Eh? I give you a chance. Come on, fight me. Come on. Pigana na mimi, nimekupatia nafasi, pigana na mimi, nimekuruhusu.
Eel.
Come on.
Carved from the wilderness.
Fight me.
A man takes what he wants.
A thief takes what he wants.
Wewe ni mwizi. Oka. Lakini wapi? Akamdhe General Rosar ni kadedri. General Rosar ni wazimu nani? General Rosar ni wazimu sana tena zaidi. Washalala. Oh yeah. Sasa Besti aliambiwa sasa fanya aje, pigana na uswadi. Inaonekana mikono yako haina nguvu. Chukua uswadi. Na ule ujue mimi ni mtu fair, nitakupatia uswadi na mimi nibakie na moja. Dema, kama unaona kama nimefanyia hii nchi vibaya, iwapo unaona kama nimefanyia hii nchi vibaya, wewe nikate. Oi. Hili jitu ni wazimu. General Rosar ni wazimu. General Rosar hapana machizo. Mwanzo unasikia yeye hapa basi ni general. Unasikia yeye ni general. Rrrr, katwa tena. Oh yeah. Miss. Jamaa yetu anauliza hili ingekuwa tu ni mimi. Lakini General Rosar ni mdedre zaidi. Umeshindwa kupigana na mimi, so ninakudunga mguu kisha ninakukata shingo. Watu walifunga macho wasione akikatwa shingo, mpaka jamaa wetu akaondoka ili asionekane kama the kakikatwa shingo. Mwanzo kalikatwa shingo hadharani mbele ya watu. Niguo ndirimwikaga, nitakuwa nawafanya namna hii. Mundu ukileta kenyoliro kichwa kata kata kata, maliza mtu hivyo. Hiyo kichwa ipikwe supu niletewe. Faster. Dhufuso dhufuso na ihenya. Akisha hiyo jiko. General Sara anataka supu akunywe. Kuna mtu anaenda kuona kuro pano juu. Watu walistuka. Watu walistuka zaidi. Mwanzo hawakuwa wanatarajia hapa basi imefikia hapo, lakini wamesikia sasa mpaka supu itapikwa. Sasa watu wote ambao wako ara za Nyawizi wanakaa chini ya ulinzi mkali zaidi wa wanajeshi wake General Rosara. Wakati watu wako hapa ni kale kamanze kalisaidiwa kanye kalikuwa kananajisiwa. Ya.
God is good, you are alive.
Longer, what the hell are you doing?
Trying to clean up after.
We are trying to clean up.
You look.
Akamwambia okay. Acha nionyeshe pale tutapeleka huyu mtu.
Time to.
Wacha tu nionyeshe pale tutapeleka huyu mtu, na lazima tuweze kufanya kila kitu haraka haraka. Mwanzo lazima wanajeshi wataanza kutumwa kuja kumtafuta General Voza. Manzi akadai na mimi, wacheni niende nisafishe hiyo nyumba. Let me go clean the room. Wacheni niende nifiche evidence. Kwa sababu ninachukua tu dakika 2.
In there.
Tukiwacha hiyo nyumba namna hiyo, wanajeshi wake Voza wakuja kumtafuta Voza wapate hiyo nyumba iko na vitu kama hizo, basi maisha yetu itakuwa hatarini kwa hili building. Faster faster, manzi wetu hapa basi bila shaka pale Gabriel, nitaanza wapi? Nitaanza wapi? Faster faster Gabriel, kuficha evidence yote yenye inaweza fanya basi waweze kujulikana, waweze kufanya operation wara zenye wizi na wakaweza kumaliza wanajeshi kadha wa kadha, na zaidi hawawezi wakataka kujulikana wao ndio wako na President Tania Petrenko. Hawawezi wakataka kujulikana kwamba na kweti wao ndio wako na President Tania Petrenko. Ashalala wololo yaye cheki maneno. Chukua hapa basi bila shaka pale ile kati design kama hilo. Sasa kwa hii kati kuna yule mwanajeshi mwenye aliweza kuuawa, kuna yule soja ambaye aliweza kuuawa, ndiye amebebwa stara kama hiyo, ili wanajeshi wakati wanafanya search wasije wakapata wenzao ambao tayari wameweza kudedishwa. Fasta fasta hapa basi kuchomoa ule mwili na kutafutia pale pa kuweka jamaa wetu James Henderson wakuwa na President Tania Petrenko. Wow, ashalala. Yani President haamini ati hii ni nchi yake na haamini ati ni yeye amefichwa design kama hiyo. Sasa soja alilazwa kwa kitanda stare kama hiyo, kisha akawekwa design kwamba hapa basi ni mtu ambaye amedoze usingizi mnono zaidi. Gabrieli na yeye anang'ang'ana juu chini kuficha lile maskani. Gabrieli anang'ang'ana juu chini hii ni damu, atafanya namna gani? Akacheki akaona kuna nini, kuna bed cover ya kubadilisha. Faster faster, akachukua ile bed cover akafunika juu design kama hiyo. Jamaa wetu na yeye akaendelea kujihamu. Jamaa wetu akaendelea kujihamu design kama hiyo, kisha na maana anajua hapa basi bila shaka pale hapa sio kuzuri hata kidogo. Right on time akaama kupigia Gabriel.
Gabrielle, how's it going?
I'm gonna let you.
Harakisha harakisha uchomoke, ukuje room 304, fanya spidi.
We're in 314.
Manze kwenda kuchomoka akaona tono ingine ya damu, kugeuza damu mingi zaidi, akawekelea hiyo. Olala yaye. Akakuja hapa akafunika na kiti, kufunika na kiti, akaona upande wa chini tena kuna damu, akawekelea hiyo. Tena akakuja akaweka matawels. Kisha hapa kuona kuna kadamu, akainamisha hiyo stare kama hiyo. Unaona? Inamisha stare kama hiyo kuficha damu. Kuja hapa chini akaona damu ingine mingi zaidi. Yeah. Akakuja akajifanya sasa nini nini ni taweli imeanguka. Unaona? Ati ni taweli imeanguka. Punde si punde mlangoni kuna bishwa. Kwa ile nyumba yenye iko next kwa nabisha. Na kwa hivyo hii ni kumaanisha within a short period of time watakuwa hapa. Cheki. Hii ni kumaanisha watakuwa hapa basi within a very short period of time, yani hapa basi kwa dakika chache zaidi watakuwa kwa maskani lake. Wololo yaye.
Now what?
Na jamaa wetu James anamgojea Gabrieli, huku naye President Tania Petrenko anaambia jamaa wetu lazima watafute press, lazima watafute wanahabari, wanahabari wapeperushe habari kwamba na kweti President Tania Petrenko ako uhai. Hivyo tu ndivyo ambavyo hapa basi yeye anaweza kaa kwa amani. Kile kidonda kimevunja vunja damu na kwa hivyo ikabidi tena kwanza waweze hapa basi kutengeneza. Masojo akakuja kwa ameingia. Cheki. Manza alichora plan, akajifanya yeye ni kuoga naoga. Ai. Ni nini mnaingia kwa mlango bila kubisha? Sisi ni afisa tunakuja tukiangalia angalia kama tunaweza ona kitu mzuri. Na sasa simutoke, si mnaona ninavaa nguo. Tokeni, ninavaa nguo. Ati Avande hebu tutokeni, nitarudi nikiwa peke yangu. Tokeni twende. Mwenye alikuwa kiongozi wa hiyo operation, hebu tokeni twende. Lakini unajua ninarudi nikiwa peke yangu. Huwezi onyesha mimi mzuri namna hiyo alafu ati niende hivi hivi. Lazima nirudi peke yako. Ha, ni sawa, rudi ukitaka. Okay, nitarudi. Hata nimeona umekubali. Lakini ile plan ya Manzi ilikuwa hawa watu waende kabla hawajasearch ile maskani. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa plan yake. Hiyo ndio ilikuwa plan yake. Hawa wanajeshi waende kabla hawajasearch. Mwanzo kweli wakisearch watajua kuna wanajeshi wameuawa. Ala, jamaa wetu naye upande mwingine anaendelea hapa basi bila shaka pale kutibu kile kidonda. Punde si punde wanajeshi bado wanaendelea hapa basi bila shaka pale kuchapa raundi. Lakini ndipo alichungulia General Rosar kuna mtu anaongea naye vizuri zaidi. Awo, usijali, tenda zote ni zako, tutaongea. Akafunga mlango. Lakini kwa hiyo maskani ameona kuna mtu alikuwa anaongea na General Rosar. Ameona vizuri zaidi kuna mtu ambaye alikuwa anaongea na General Rosar, mtu ambaye anaahidiwa tenders na kadhalika, na akashindwa sana ni mtu aina gani. Mwanzo General Rosar aliweza kucheki kama kuna mtu amemuona, na kisha hatimaye akachomoka. Ala washalala. Sasa alikuja akauliza president, ni nani huyo anaweza kuwa hapa basi anaahidiwa tenda zote? Lakini Madam President akamwambia, sikiza, kuna watu wao wana support nchi itoke vita ili wao wafaidike kivyao, watu kuchomoka nchi tofauti tofauti. Ndipo jamaa wetu akamwambia, basi kuna jamaa moja ambaye already hapa basi anaomba tenda. Kuna jamaa moja ambaye anaomba tenda, na kwa hivyo ni kumaanisha ni moja kati ya watu ambao wamempatia General Rosar pesa mingi zaidi za kuweza kugeuza serikali yako. Lakini nitaongea na yeye nijue nia yake ni nini. Na akaambia president, uchunge sana. Mwanzo kitu muhimu saa hii ni wewe kukaa uhai.
Later.
Right.
I still don't see how it helps, though.
Because there's more going on here than a coup. I think the Tsar just met with his fixer and I think I know who it is.
I think I know who it is. Naona kama najua ni nani huyo ambaye hapa basi anapatiwa tenders za kuleta masilaha, kutengenezea wanajeshi uniform, kutengenezea wanajeshi gumboot, kuleta chakula za wanajeshi, kuleta mitandao. Kuna mtu ambaye anataka hizo tenda zote, lakini na yeye amepatia kina General Rosar pesa za kulipa wanajeshi. Akaambia mama, weka hapa, wacha nifanye uchunguzi moja mbili. Akachomoka jamaa wetu James Henderson, stari moja tena maridadi zaidi, au design moja tena pose kibisha. Akachomoka jamaa wetu James Henderson pole pole, mos mos, unaona amechomoka pole pole tena hapa basi, ukipenda mos mos. Jamaa wetu akaingia kwa maskani lake Mr. Horizon. Mwanzo anataka kujua Mr. Horizon ni mtu wa aina gani. Mbele kuna kitu moja ambacho hapa basi anajua vizuri zaidi. Yeye akiwa hapa basi na yule ujuzi ambao ako nao, anajua cop haiwezi ka happen hivi hivi ati bure. Kuna wale ambao watafaidika na hii cop. Cop ni ile hali ya wanajeshi kuchukua serikali. Kuna watu ambao watafaidika na kuna watu ambao wamepatiana pesa. Kuna watu ambao wamepatiana pesa, na hao watu lazima Mr. Horizon ni mmoja wao. Kwa hivyo jamaa wetu alianza kuchunguza kwa lile maskani, anatafuta kama anaweza ona chochote. Wakati ule basi vita zinaendelea kwa maruninga, inatangazwa tu venye watu wanaendelea kuuawa. Punde si punde, Mr. Horizon, ni nini unatafuta?
We all make mistakes. But drop the piece and step back.
Weka bunduki kando na urudi nyuma. Ni nini unatafuta?
Now.
Ah, mimi nilikuwa nataka kukuibia tu pesa kidogo, nogoro no ngiri 20, ngiri 30, wewe unakaa mtu ako na pesa mingi zaidi.
Down.
Kaa hapo chini. Tafuta ng'ombe. Aisine mehuana. Mtu anaweza kuibia kitu anakaa. Unaona huyu no akoiye. Unaona mtu kama wa Magui, mtu kama wa Magui ukimwangalia unaweza ona huyu anaweza chukua kitu yako. Mtu kama wa Magui. Lakini sio mtu kama wewe. Wewe sio mwizi. Kuna kitu ingine ambacho unatafuta. Na utaniambia, who are you working for?
Nosy.
No, there's more.
Look, we blow your cover. We tell everyone that your employers are financing the coup. Czar.
Akamwambia acha nikwambie, mimi najua wewe ndio umefinance hii coup. Wewe ndio umefinance hii coup. Lakini Mr. Horizon akamwambia ndio natumiaga akili mimi.
Chenye ambacho natafuta ni biashara. Nitawapatia bilioni 1, wanipatie biashara yenye itaniletea faida ya bilioni 10. Hiyo mimi sikatai. Na unajua, wakaendelea kujadiliana. Haya, masoja wanachapa chapa raundi. Walisikia mtu anapiga nduru. Kumbe mmoja kati ya wale masoja alirudi hapa. Check maneno. Alirudi hapa. Aliweza kurudi hapa. Kisha na maana anataka kuja kumrepu mama. Wewe. Unajua nilikuja nikapata ukivaa nguo nikaona unakaa mzuri sana sasa. Nataka nisikie tu mzuri kidogo halafu niendelee tu na kazi zangu za kila kitu.
You'll be a
Jamaa wetu akaambiwa hii ni silencer. I want to know you are working for.
Speed down.
Akadai I work for General Sar.
Freelancing.
Kudai anafanyia General Sar kazi, jamaa wetu basi akadai Mr. Horizon akadai wacha nipigie Rosar.
You could say he takes my calls.
I'm working for Vorza.
Akamwambia now I'm working for Voza. Voza?
Frankly,
Ya, huyo ndio ukweli. Mimi nafanyia Voza kazi. Ngoja kidogo. Tena ufanyie General Rosar? Akampiga picha. Umenienjoy sana. Akaniambia unafanyia General Rosar? Wasojana wao walikuja kupatia Voza, walikuja kupata Voza. Voza akamwambia nifungueni hizi makamba haraka, you idiot, untie me you idiot. Huyo jamaa atapenda. Sasa kumeharibika mtazamaji. Voza. President naye anaona venye raia wanafanyiwa unyama. Ai, kona kumeharibika zaidi kama kupigia manzi wetu. Amuulize kwa nini aje wamekaa stare kama hiyo? Raia wanauawa vibaya zaidi na hawa wanajeshi wanaumiza raia vibaya zaidi. Manzi naye amekataa kunajisiwa. Manzi Gabriel amekataa kunajisiwa. Cheki. Gabriel amekataa kofi. Na wewe? Aya, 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 aya. Patwa, chukua. Kwa nini kuguzaguza mimi kwa nini? Mimi ile gedhi nyagu niko nao siwezi kubagiza, lazima nikuguse ololo. Oh ye. Maskini manzi wetu. Shikwa mikono design kama hiyo. Haya, jamaa akatoa waruwaro. Lakini kidogo akagogwa ya makagari. Wekwa kando. Help me. Hey, president akaona hapana, hapa siwezi kaa sasa ati nitarajie nigojee watu wakuja kunisaidia. Hapa kuna bunduki. Weka magazine, cock, weka marasasi standby, toa safety. Ona. Bash. Jamaa yetu akaambiwa hebu kunywa hiyo kamnyweso, kunywa whisky. Who do you work for? Tonywe we. Ai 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 ai. Shoi kwagira.
Puppet Masters.
Sasa jamaa wetu alikuwa amesema anafanyia Voza kazi. Kisha akasema anafanyia General Sar kazi. Sasa baadaye akamwambia huyu Horizon, Mr. Horizon, wacha nikuambie ile pande yenye uko itaruzi. Kwa sababu unajua President Tanya Petrenko ako uhai na ako kwa room yangu kwa hii building.
Okay, fine, immunity. Now who's the new puppet?
President Tanya Petrenko.
Bullshit.
Is Lazar keeping you in the loop?
Unataka kusema huwezi amini chenye nitakwambia?
She's not dead.
She's not dead.
Not in another country.
Hayuko mbali.
Oh, shit.
Ako kwa hii hoteli.
She's in my hotel room.
Ako kwa hii hoteli, ako kwa room yangu.
Hotel.
Ako kwa hii hotel.
Balls, I'll give him that.
Ukweli?
Working with
Kwa hivyo sasa watu wa news ni wazimu. Kama uamini, wacha nikuulize. Walisema alikufa. Mwili yake iko wapi? Haya, naanganima we. Mwili yake iko wapi? Amezikwa wapi? Ako kwangu. Huyo ndiye mimi nafanyia kazi. Kuna uhakika? Hey. Hey. Hebu simama. Unajua ni kitu mimi naweza amini juu wenyewe venye unasema ni kama ukweli. Unajua kuna uongo unaweza nidanganya ikae kama ukweli, twende unipeleke pahali yako. Huku mwanze naye taabu yenye imemkula hujawaiona.
Soja anataka tu kumnajisi. Akijaribu kutoroka anakamatwa, wekwa kando. Huyu soja anataka tu kumnajisi. Woye. Mama aling'ang'ana akang'ang'ana mpaka sasa mwivu. Ameng'ang'ana dakika nyingi zaidi. Aking'ang'ana na yule soja asija kamnajisi. Wololo yaye. Lakini alipigwa marasasi na President Tania Petrenko. Na jamaa yetu akasikia mlio wa marasasi. Kumaanisha sasa noma imeanza sasa. Wow. President Tania Petrenko anajua kutumia bunduki yeye abana machizo. Wow. Ashalala.
It was a past life.
Thing is, James, I just never know when you're telling me the truth.
Yeah. Umesema ako kwako, nataka kuona. Nataka kuona ukweli ama uongo wako. Sasa wakati hawa wanachomoka walipatana na James Henderson. Checking. Mpaka sasa Horizon ndiye alistuka. You see, she's here, she's alive.
Where's Vorsa?
Tania Petrenko ako uhai? Ndio. Voza ako wapi? Voza is dead. We, wekeni bunduki chini. Tania Petrenko akamwambia, I'm just a young girl. I'm just a girl, but bunduki siwezi weka chini.
Keeping you alive.
What are you gonna do? You're gonna shoot me? Put the gun down!
I am just a girl.
I'm just a girl. Sai mimi sio president, sai mimi tu ni demu wa kawaida na nitakupiga risasi venye ambavyo hujawahi ona. Kumbe hapa basi masoja walisikia, wakakuja, Horizon akatoroka, kisha hao na wao wakapata nafasi na kutoroka. Shasha hapo ndipo jamaa wetu alichukua bunduki na akamwambia, now it is now or never. It's about time we fight for our lives. Sasa ni wakati wa kupigania maisha yetu, mwanzo hakuna lingine. Shasha wanashambuliwa. James Henderson, masoja wanashambulia, na sasa yeye tu ndiye tegemeo kwa President Tania Petrenko. Ra. Asante sana. Rrrr, zinga mkononi maridadi. Hawa chungeni kupigwa marasasi President Tania Petrenko. Mkiwa na Gabrieli chungeni sana kunyeshewa marasasi na wa masoja. Lakini jamaa wetu alipita na hawa kuwamaliza. James Henderson. Zinga limeisha marasasi, anahitaji bunduki lingine. Wow.
They'll be coming.
Watafanya namna gani?
All right, Gabrielle, you need to help her. Are you gonna make it?
Yes, I'll make it.
All right.
What about you?
I'll hold them off.
Yeah, wakameka deal. Gabriel wakiwa na President Tania Petrenko waende wakatafuta watu wa news huko upande wa juu, watangazie raia wote kwamba na kwetu president ako hai. Naye jamaa wetu akabidhiana na hawa masoja mpaka dakika ya mwisho. Bash. President aambie raia kwamba na kweti ako uhai na aambie wanajeshi wake waache kuendelea kujiunga na kikosi cha waasi. Mwanzo already tayari yeye ako uhai. Hiyo ndio sasa ametumwa akaambie raia kwa press. Mwanzo kwa hii building upande wa juu kabisa, hapo ndipo watu wa press walipo. Hapo ndipo wanahabari walipo.
Mr. Gibbons.
Wewe ulikuwa wapi? Voza.
Get it.
Angalia wenye pesa zimeanza kuingia. Eh? Watu wenye tunataka kupatia matenda, watu wenye nchi tofauti tofauti, nchi ambazo zinatuunga mkono. Akaambiwa achana na nchi, President Tania Petrenko ako uhai. Uliniambia alikufa. Kwa nini?
Nobody could survive that explosion.
Nobody could survive that explosion. Hukufaa kuguess. Na venye pesa zimeanza kuingia tayari. Wacha nikwambie urais. Urais kwanza mtu kama mimi ambaye hataki democracy. Pesa zinaingia sana. Na nigurulite juni tuone ini. Unajua mimi nimekuwa sina pesa hata kidogo. Mr. Horizon naye alikuingilia akamwambia sikizeni. Already pesa yenu nimewaekea 1 billion. Already nimewapatia. Lakini sasa President Tania Petrenko ako uhai. Usijali. Atakufa. Niliwapatia pesa ili mnipatie kazi. Na President Tania Petrenko akiwa uhai hamwezi mkanipatia kazi yoyote. Na pesa huyu President Tania Petrenko sio deal. Deal ni huyu James Henderson ambao wako na yeye.
Vorza, you must take charge of the search. Petrenko cannot reach the penthouse.
General.
Muhakikishe Petrenko hatafika kwa watu wa news. Kwani huyu mtu mmoja mbona unamuogopa? Mtu mmoja hawezi akafanya chochote. Hawezi akazuia tusifanye biashara. Lakini akamwambia this guy is not an ordinary person.
Is an ex-CIA, is an ex-American Special Forces, is a key Russia. Ni mtu ameua watu mpaka sasa watu wenye wameua hawezi wakahesabiwa. Ni mtu ambaye ni hatari kubwa. Why? Jamaa wetu James Henderson. He is extremely dangerous. Chomoa pisto. Kisha cash stand by. Kachonjo. Piga huyo na huyo mwingine marasasi kuwamaliza. Wow. Why? Serikali haichukuliagwi virahisi venye ambavyo mnafikiria. Harakisha Madam President. President Tania Petrenko, manzi harakisha. Uambie raia, ndivyo raia wawe pande yako na wanajeshi waache kujiuzuru. Jamaa wetu na yeye basi bila shaka pale zinga mkononi sara kama hiyo. Hapa basi James Henderson zinga mkononi diseni kama hiyo amejiweka standby kabisa. Zinga hai zinga mkononi maridadi. Bado mashambulizi baina ya wanajeshi wenye wamekataa hapa basi bila shaka pale kujiuzuru, hali kadhalika bishi na wanajeshi waasi. Vita zimechacha zaidi kura upande wa nje. Sasa kama hao ambao wako kura upande wa ndani hawajui watafanya nini wala watatenda nini, ila tu wakae wagojee venye ambavyo kutaenda. Wanahabari wa kimataifa wako ara zenye hizi, wanahabari wa kimataifa. Lakini punde si punde President Tania Petrenko akakuingilia. What? You are alive? Tumedanganywa umekufa. Akamwambia nahitaji broadcast ya faster faster, nahitaji tuweze kufanya broadcast faster faster. Wanahabari speed speed. Na hii muweza kuituma live. Hii nataka iende live ili watu wote wajue mimi niko uhai. Mwenye wanasema amekufa ni wao, lakini mimi bado niko uhai. Madam Tania Petrenko akicheki na kuona venye nchi yake hakika inaharibiwa, venye ambavyo hapa basi mabuildings zinalipuliwa, zingine zinachomwa, wanajeshi wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hakika anaona ni vibaya zaidi, nchi yake imeweza kuharibiwa zaidi na watu wachache wenye tamaa wakisaidiwa na wanabiashara kama kina Horizon. Jamaa wetu na yeye salala fasta, chukua pisto, weka magazine. Wako wengi majangili, piga marasasi maridadi, kisha akaona hand grenade 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ya 10 ni kulipuka, akajifunikia fasta. Hai, wanarusha mpaka mahandi grenade wale majangili ya bara machizo, wanarusha mpaka mahandi grenade wale majangili, wanarusha mpaka mahandi grenade. James Henderson ashalala ululu yaye, one man army, ako peke yake anakabidhiana na kikosi cha wanajeshi wengi zaidi akiwa peke yake. Lakini haijalishi wanajeshi wako wangapi wala zenye hizi, yeye mwenyewe anajiamini na anajitambua, because he knows very well that he is an American Special Forces retired commando. Alalayaye enyewe kule upande wa nje wanajeshi wanaendelea kupigana, lakini sasa President Tania Petrenko
Or victorious.
message kwa wanajeshi wake waache kujiuzuru, yeye bado ako uhai. Message kwa raia waungane na wasaidie wanajeshi wao ili kukabiliana na vikosi vya kimagaidi. General Rosar haamini. Horizon 9 ndio huyu. Yaani ndio mwana bia cia kwa nyingi muno. Mnajua nimewapatia pesa mingi zaidi na already ziko kwa account yenu. Oh, usijali. Mimi ndio na take over serikali. No uguo no kai hedo tigithie mbeca cia bei icoke tukaragia. Elewa sasa Horizon alikuwa amedhani ati President Tania Petrenko amekufa. Tangu ajue President Tania Petrenko ako uhai, Horizon ameshtuka sana tena zaidi. Haya, wanajeshi hapa basi waendelea kukabiliana na jamaa yetu James Henderson, na mashambulizi ni makali zaidi hapa. Hapa mashambulizi ni makali zaidi mana masoja wanaendelea kutumwa wengine wengi na wengine na wengine na wengine na wengine. Wanajeshi wanaendelea kutumwa wengine baada ya wengine, na mission ni kumwangamiza jamaa wetu hapa basi bila shaka paro ukipenda James Henderson. Na James Henderson kazi yake ni kuhakikisha hapa basi president ameweza kusoma speech yake, na kwa hivyo president alianza kusoma, akaambia raia, Muwaunge mkono wanajeshi ambao wanapigania haki yetu. Na nyinyi wanajeshi wangu ambao mnajiuzuru, wacheni kujiuzuru, mimi niko uhai. Nimetekwa nyara na wanajeshi waoga kadha wa kadha, na lakini kuna jamaa moja wangu anakabidhiana na wao proper. Wale ambao wako hapa na ni wanajeshi, nitakabidhiana na wao na nitawamaliza. Na nataka wanajeshi wangu wote ambao walikuwa waaminifu kwa serikali ya taifa letu la the National Autonomous Republic waweze kuendelea kupigania haki zetu. Wachache ambao wanajaribu kutudouble cross tutawaweza na tutawamaliza. Wakati anasoma speech yake, naye jamaa wetu anakabidhiana na wanajeshi vile vile bado.
Enemy coup.
Wa jamaa wetu bado anaendelea kukabidhiana hapa basi bila shaka pale na wao. Jamaa wetu bado anaendelea kukabidhiana na wao design kama hii sasa. Jamaa wetu James Anderson maridadi wa Voza, na yeye ndio huyu George Voza.
He's got us.
Ya Voza akafahamishwa President Tania ameanza kuambia wanajeshi wake warudi kwenye upande wake. Hapo ndipo sasa Voza alijua kumeanza kuharibika. Raia nao wanaona live, wanaona hapa basi bila shaka pale kwa zile news live kwa masimu zao.
We are not afraid.
Msiogope, wanajeshi wengi ni wetu, na najua atarudi pande yetu baada ya kujua sisi tuko uhai.
Yes.
Kwa hivyo ukiona mwanajeshi fulani ambaye ako karibu na wewe, mwambie president ako uhai, na kwa hivyo arudi pande ya president. Hawa waliamua kufanya we president ako uhai na mrudi upande wa president, wachaneni na huyu General Sara.
Stay there.
Ya, nani unaambia? Nyinyi kwanza mnakaa mlikuwa wasaliti. Leta bunduki, leta bunduki. Okay, chukueni. Leta magazine, chukueni. Leta bunduki, leta makobora. Chukua mikono juu. Wae. Hao ni wanajeshi ambao walikuwa hawana otherwise. Wanafuata General Sara. Walisarenda. Na General Sara alikuja kaanda wanahabari. President akamwambia, sikiza General Sara, nilikuwa najua tu wewe ni moja kati ya watu ambao wanaulizaga nitakufa lini uchukue ushukani. Lakini sasa niko uhai.
Leave
Nitakuua. After all mimi niko na mabunduki. We, uko live on air tigorimo. Horizon akamwambia we are live on air, hatuwezi muua live on air.
The people do not try.
Akamwambia sasa tutamuua live on air ili watu wajue amekufa. Lazima tumuue live on air ili watu wajue amekufa. Ndio sasa kila kitu chenye kinatendeka hapa kinaonekana live.
General.
Voza alikuja General. Yaani hivyo ndivyo unafanya. Ila Voza anajua wako on air. Kwa nini unajaribu kuchukua serikali? Tunasema nini? Kwa nini unajaribu kuchukua serikali? Kuchukua serikali. Kwani hujui venye tunafanya? Mkiwa na nani? Kwa nini unajaribu kuchukua serikali yake President Tania Petrenko? Eh? Sasa mara moja hapa basi General Sara kajua ni kwa sababu ya wanahabari wenye wako hapa. Kwa hivyo wakatoka on air. Wakatoka on air. Na kisha president akakamatwa na wakawekwa stara kama hiyo. Jamaa wetu bado anakabidhiana hapa basi bila shaka pale na masoja. Imagine ako peke yake. James Anderson bado anakabidhiana na masoja. Na just imagine ako kimansoro. Ako kimansoro. Ulolo yaye. Washalala. Anakabidhiana na wao proper design kama hiyo na ako kimansoro.
At last.
At last huyu jamaa ameuawa. Walisikia mfyatuliwa marisasi umeisha, wakadhani sasa ati James Anderson ameuawa. Ndipo jamaa wetu alicheki akaona kuna mtu amebeba makombora nyingi zaidi ara zenyewe hizi. Mahadi grenade akazibeba. Naona James Anderson akabeba zile hapa basi mahadi grenade na ambazo ni mingi zaidi. Huku Gabriel analia juu wakati mlio wa marasasi hapa basi uliisha, hawa walidhani hapa basi ati jamaa wetu James Anderson amewezwa na wanajeshi na akauawa.
Bit bumpy.
Ala. Horizon naye akawaambia sasa, mnajua bilioni 1 kupata venye mtu aga anachoka. Na nimesikia Voza anataka kukudouble cross. Rosara akamwambia Boza alikuwa anasema hivyo juu tuko live on air, sasa tuko off the air. Hey, asante sana rafiki yangu kwa kujua ni kwa nini nilikuwa nasema hivyo. Lakini kuulize, huyu mtu ametupatia 1 billion. Badala ya kushinda tuking'ang'ana kumlipa deni yake, si tumuue tu mara moja. Tumuue.
Juu hata tukiwa na bilioni 1 tunaweza achana na serikali. Ngoja ngoja, maana ndimuongerera bilioni ingĩ igĩrĩ. We nĩ ũkwenda ingĩ igĩrĩ aca. Ndagĩkue. Kufa. Horizon aliuawa. Na ndio unasikiaga ni vibaya sana kulipa kitu kabla hujalipa, hujapatiwa, especially hizi mambo kama hizi za tenda. Sasa yeye amelipa tenda lakini ameuawa. Oh yeah. Hapa napo kuliwachwa makombora. Nyinyi masoja chungeni sana. Chungeni sana mwanzo hapa kumejaa makombora. Jamaa wetu aliwacha amefanya setup ya makombora. Makombora zingine deadly zaidi. Tena nyingi sana. Makombora nyingi sana zimeweza kusetiwa ara zenyewe hizi. Masoja kama 50. Check venye walifanyiwa. Uliwa. Kama 10 na sisi tuko na bilioni 1, tuachane na hiyo mambo ya serikali. Tuachane na hiyo mambo ya serikali. Lakini hawa tutawabeba kama nini? Kama human shield. Wabebe president na Gabriel kama human shield. Yaani wao watu wa kujikinga na wao. Alright. James Henderson naye ndiye huyu na hana spidi. James Henderson ndiye huyu na hana spidi. Kuchomoka walipata raia wote wameshachukua bunduki zenye zilikuwa na masoja.
Stand back or we'll shoot.
Lakini Gabriel na president wakanyang'anya bunduki namna hiyo. Gai. Kare kwira na 1 2 3. Wakanyang'anywa bunduki design kama hiyo. Venye walinyang'anywa bunduki hata wao hawakujua. Kisha sasa jamaa wetu akakuingilia akamwambia, wewe Rosar, niliona unapenda sana kupigana na Uswadi. I'll give you a chance to prove yourself.
Perfect.
Nataka tupigane na wewe ukitumia Uswadi. Amempatia a chance to survive, a chance to fight for your life. General Rosar amepatiwa chance to fight for his life. General Rosar sasa unageuza serikali ya president, kisha unakuja pahali president alipo, unataka kutumia wanahabari kujidikiria ati wewe ni president. Ukitaka urais unafanya campaign, unachaguliwa, wala sio kujaribu kugeuza serikali kijeshi. Unasikia? Ukitaka kuwa president unafanya campaign, unachaguliwa, sio kujaribu kuchukua serikali kijeshi. Hapana, siku hizi kuna demokrasi. Anga unajua venye nakuwaga na nguvu kwa kucha. Ati nguvu kwa kucha. Kucha zangu zinakuwaga na nguvu sana. Kwanza meno. Kaweka jamaa wetu kando. Kumbe jamaa wetu alicheki pale mbele akaona Uswadi. Cheki akaona wewe General Rosar, siku zako za kuishi zimeisha. Kamdunga matumbo design kama hiyo. Uswadi ukaingilia kwa matumbo, ukatokea ukapita katikati ya moyo, ukitokea upande wa Ravash. Wow. Akamwangamiza na akamwambia there is a reason it was called the Dark Ages. Yani hizi ni zile siku ambazo sio siku hivi hivi. These are the dark ages, man. These are the dark ages. Nimebakisha kidogo nikuwa president nikauawa. Ni ulimo. Unakochukua bunduki alipigwa risasi ya kichwa na kale kamaze kenye kalikuwa kanalipiwa kakasaidiwa. Usicheze na huyo jamaa. Nilikuwa ninalipiwa akanisaidia. That is for saving me from being raped. Asante sana kwa kuokoa msuli yangu ikabaki kuwa ndani yangu. Walikuwa wanataka kunirape ukaiokoa. Ala, Kamanze kaliweza kuokoa maisha ya jamaa wetu mwanzo kalimpiga vozo marasasi design kama hiyo. Wanajeshi wa serikali nao wakaweza kukuingilia kwa wingi zaidi. Wale ambao walikuwa wamesarenda wakawacha kusarenda. Kikosi cha wanajeshi ambao hapa basi walikuwa wanafikiria sasa wataongozwa na General Rosar, wote wakaweza kusarenda na kudai sasa wako upande wa President Tania Petrenko. President Tania Petrenko akadai wanajeshi wote wenye walikuwa hapa basi bila shaka pale wanataka kujiunga na General Rosar, amewasamehea. Yeye chenye ambacho anataka ni waweze kujenga taifa moja, taifa moja ambalo litaweza kuwa na maendeleo, taifa ambalo litaweza kuwa hapa basi bila shaka pale demokrasia, taifa ambalo ni taifa la Denestria na Autonomous Republic. Jamaa yetu naye akaambiwa basi na president amempa shukrani zaidi, lakini akamwambia yeye ni mwana CIA na anatumwa pahali kama hapa mwanzo usaidizi wake basi unakuwa ukihitajika anytime. United States of America ilijua mambo kama inaweza tendeka, na ndio sababu ikatuma mtu kama huyu aandamane na watu wa lile kampani mwanzo hapa basi bila shaka pale anaweza kuwa wa usaidizi wakati wowote, dakika yoyote, muda yoyote. Yeye naye alimbo hapa basi kampani yako na wewe Gabriel, mkitaka tenda lolote mkuje tupitie njia ya kidemokrasia.
Tuwapatie tenda na hapa basi serikali ya nchi yetu the Nostrian Autonomous Republic, serikali yangu itafanya kazi na serikali ya United States of America na nchi zingine kama vile Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda hadi Burundi, pia nchi ya Kabuli zote tutaweza kufanya kazi na wao ili kuweza kujenga nchi yetu ya the Nestrian Autonomous Republic for a better tomorrow, ili hii nchi iweze kuwa na maendeleo, iwe nchi yenye maendeleo kama vile Kenya, iweze kuwa nchi yenye basi kuna mabarabara kama vile Kenya, iweze kuwa nchi yenye gari za moshi za elektroniki kama vile Kenya, iweze kuwa nchi yenye demokrasia kama nchi ya Kenya. Tumeitwa kambi hapa basi Gabriel na sisi already tenda tumepata juu tumesaidia president. Hivyo sasa hakuna shida, hakuna hoja ya kuta tukiapply for tenda, tenders and kandarasi already tumepata. Kwa vile kitu iko ni sasa tuende kwa hoteli tuoge, tukunywe kamnyweso, tukae na tusherehekee mwaka mpya. Huku wakisherehekea mwaka mpya hapa bishi na Markicheki naona bishi naro picha letu pia hapa basi kiuresho ni kama bishi ilivyo kawaida, yani chochote kilicho na mwanzo basi lazima kiwe na mwisho wake, ikiwa na maana bishi kill ratio ni mwisho mwisho. Hakubishi ni wako Mansarakta aitopa Ranking DJ Ranking Afro Amigos Kill Ratio mwisho mwisho.